So sitawauliza kama mko UDA ama mko wapi.
Ni mkutano uliohudhuriwa na maelfu ya watu na kukatizwa kwa muda mfupi pindi seneta wa Kakamega Cleophas Malala alipowasili katika uwanja wa Eldoret Sports Club.
Wow, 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 wow.
Na alipopewa nafasi kwenye jukwaa kuhutubia wananchi, Malala alidai kuwa mkutano wa wajumbe wa ANC unaopangwa kufanyika tarehe 24 mwezi huu utaratibisha muungano wa marafiki akiwemo naibu rais William Ruto.
Tunataka tuambie kwamba sisi kama chama cha ANC tuko kwa One Kenya Alliance, lakini ni lazima tutafute marafiki beyond One Kenya Alliance. Sasa mimi nauliza Mheshimiwa Musalia Mudavadi akikuja hapa Uasin Gishu kutafuta marafiki, na bahati mbaya ama bahati mzuri apate huyu rafiki anaitwa Azla, ni makosa kweli?
Dakika chache baadaye, kauli ya Malala ilionekana kuwasuta viongozi wa chama hicho cha ANC ambao kupitia katibu mkuu wa chama Simon Gikuru walidai kuwa hawakutuma yoyote kuwakilisha chama hicho katika mkutano wa Eldoret.
Ile watu wa Azimio la Umoja wameanza kuniwekea mdomo ati mimi ninapeleka Musalia kwa naibu wa rais. I want to tell those people without blinking my eye that your enemies are not necessarily our enemies.
Aidha, ANC imekariri kuwa ujumbe wowote au taarifa kutoka kwa chama kwa kawaida huwasilishwa na kinara au katibu mkuu. Hivyo basi, Malala hana idhini yoyote kuwakilisha chama hicho.
Yana fire! Eldoret fire!
Hata hivyo, Malala anajitetea kuhusiana na uhusiano baina yake na naibu rais William Ruto.
Wiki iliyopita Mheshimiwa Musalia Mudavadi alisema kwamba we must uphold the Constitution of Kenya, especially the aspect of freedom of association.
Taarifa ya ANC inawadia wakati ambapo kumekuweko na tetesi kuwa kinara wa chama hicho Musalia Mudavadi na naibu rais William Ruto wamekuwa na mazungumzo ya kufanya kazi pamoja katika uchaguzi mkuu ujao, licha ya Mudavadi kukataa kuwa hajapokea ombi la Ruto.
When I meet anybody, I will tell you. I will not make it a secret meeting. It will be obvious. I will meet with whoever I want to meet and I'll make it public.
Tetesi za mikutano ya faragha baina ya naibu rais William Ruto na uhusiano baina ya wandani wa Musalia Mudavadi zimeonekana kuzua tumbo joto katika ulingo wa siasa. ANC imepanga kumtawaza Musalia Mudavadi kama mgombea wake wa urais.
Wapi makofi?
Martin Opio, K24 TV.
Basi.